Wataalamu wa milipuko na wafuatiliaji wa volkano wanaeleza mlima Tambora ndio mlima pekee ambao volkano yake ileta athari duniani haijawahi kutokea. Mlipuko wa mlima Tambora uliotokea mnamo tarehe 10 Aprili mwaka 1815 ulikuwa mlipuko mkubwa zaidi wa volkano kuwahi kurekodiwa katika historia ya binadamu. Mlima huu uko nchini Indonesia kwenye kisiwa cha Sumbawa. Mlipuko huo ulikuwa na nguvu ya volkano ya Explosivity Index, yani VEI ya 7, kiwango ambacho ni nadra sana katika historia ya dunia. Ziko athari nyingi zilizosababishwa na mlipuko wa mlima Tambora. Takribani watu 71,000 walikufa, wengi wao kutokana na lavalava, joto kali na athari za baadaye kama njaa na magonjwa. Miji iliyo karibu kama Pekati iliharibiwa kabisa na watu wake waliuawa na mawimbi ya moto na majivu. Mlipuko ulisikika hadi Sumatra, umbali wa kilomita 2600 kutoka katika eneo husika. Lakini pia mlipuko wa mlima Tambora ulisababisha mwaka bila jua 1816 kwa athari ya dunia nzima. Kiwango kikubwa cha majivu na gesi za volkano ziliingia angani na kufunika anga duniani, zikizuia mwanga wa jua. Mwaka 1816 ukawa unajulikana kama mwanga bila jua kwa sababu hali joto duniani ilishuka kwa takribani nyuzi joto 0.4 hadi 0.7 centigrade. Majira ya joto hayakutokea katika sehemu nyingi za dunia, hasa Ulaya, Amerika ya Kaskazini na Asia. Barafu ilianguka katikati ya Julai huko Marekani na mazao yalishindwa kuota na kusababisha njaa kali. Lakini pia athari zingine ni njaa mbaya iliyotokea katika sehemu nyingi za dunia na kuua maelfu ya watu kwa sababu ya uhaba wa chakula. Mlima Tambora ulileta athari kwa sanaa mpaka fasihi. Hali ya anga yenye giza na baridi ilihamasisha waandishi kama Mary Shelley kuandika riwaya ya Frankenstein ambayo ni moja ya kazi maarufu za uoga na hadithi za sayansi. Lakini pia wasanii walipaka picha za jua lililofifia na anga la rangi zisizo za kawaida kutokana na majivu angani. Mlipuko wa Tambora unaendelea kuchukuliwa kama tukio la volkano lenye athari kubwa zaidi kwa binadamu kutokana na vifo vya moja kwa moja na athari zake kwa hali ya hewa duniani. Naam, jina langu ni Josephat Jumapili J Ala. Hii ni Jumapili Online TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uwe wa kwanza kupata habari zinapokujia. Asante kwa kusikiliza.